Uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala minhum shafa'ata wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidaa. Nawapenda wema, nawapenda sana watu wema, lakini mimi si katika wema. Wanafunzi kafundishwa Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, kafundishwa Sunan Abi Daud, Tirmidhi, Nasai, Sunan al-Kubra, vitabu vikubwa kafundishwa. Lakini baada ya kuwa msuli umeshakuwa mkubwa, kahifadhi maneno mbalimbali, anapanda kwenye mimbari, anaanza kuwashambulia mashehe wake. Aina tawadhi ayuha tullab, uko wapi unyenyekevu wenye wanafunzi? Lazima tuwe wanyenyekevu ndugu zangu. Una cheo, wewe ni sheikhi, wewe ni imam, wewe ni nani, kuwa mnyenyekevu katika mazungumzo yako. Lakini zama hizi mtu ana cheo kidogo, salamu hawasalimii wenzake. Mtu ana cheo kidogo, basi mabega yote yanashuka chini, bega lingine liko juu, lingine liko chini. Mtu ana gari yake, mvua imenyesha, anapita kwa kasi ya hali ya juu, anawaachia matope ndugu zake Waislamu. Unyenyekevu uko wapi? Lazima tujishushe, tusijipandishe, na huu ndio Uislamu. Angalia Abu Muslim al-Khawlani, mmoja katika wanawachuoni, anaingia katika ikulu, katika ofisi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, kiongozi mkubwa Muawiya. Anaingia anasema, assalamu alaika ayuhal ajiru, amani ya Allah iwe juu yako ewe mwajiriwa. Wale waliokaa pembeni wanasema usiseme assalamu alayka ayuha alajiru, sema assalamu alayka ayuha alamiru. Mara tatu, assalamu alayka ayuha alajiri. Zama hizi anambia huna adabu, mtoeni nje huyo. Lakini Muawiya amekaa mara tatu, anasema mwajiriwa, wewe ni mwajiriwa. Akakubali, kisha akamwambia da'u, mwacheni Aba Muslim, mwacheni huyu baba wa Muslim, yeye anajua zaidi anachokikusudia ni nini. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan wa tihan wa qidtu bi akhmusi ata'u thuriya دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور السم كدسه والنحل يعطف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة العالم الهائرة إلى شاطئ لله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن فدعوت فاعتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا إلى الواحد الديان. إخوة الإيمان والإسلام، Usikum wa iyaya bitaqwa Allah jalla fi ulah, fa innal fawza lilmuttaqin, fa inna najata lilabrar, falaqad faza liman ittaqa. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah. Hakika wacha Mungu wamefanikiwa, wamefaulu kwa kile kitendo cha kumcha Mola wao. Ahibatana fillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawma unwanuha yaqul: ayuha almuslim, atadri qimata at-tawadhi. Ewe Muislam, enwani ya khutba yetu ya leo, ikhtisaran, kichwa cha habari kinatuambia hivi: ewe Muislam, ewe mwanadamu, hivi unajua nafasi ya unyenyekevu? Atadri ma qimatul islam, ma qimatu tawabi, ni nafasi gani Muislam anapokuwa ni mnyenyekevu, kipi anachokipata? Ayuha almuslim, inna tawadua min mahasini lislam, hakika mwanadamu Muislam popote pale alipo, anapokuwa mnyenyekevu anaingia katika mazuri ya Uislamu. Inna tawadua sifatun hamida, hakika Muislamu anapoonekana mnyenyekevu kwa Allah, mnyenyekevu kwa viumbe wenzake, mnyenyekevu kwa anaoongoza, hakika hii ni sifa yenye kupendeza. Walima la, kwa nini isiwe ni sifa njema? Kwa nini isiwe ni sifa nzuri? Inna Allaha amara nabiyahu sallallahu alayhi wasallama an yatawaba. Allah amemwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam awe mnyenyekevu. Katika Suratul Hijri na Suratul Shuara na aya zingine ambazo tutazitaja hivi punde. Katika Suratul Hijri Allah akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, wakhfid janahaka lilmu'minina. Katika Suratul Shuara akaambiwa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Aya katika Suratul Hijri Allah anamwambia mtume, inamisha bawa lako, kinayatu ani tawabe, kuwa mnyenyekevu kwa nani basi? Kuwa mnyenyekevu kwa waumini, kuwa mnyenyekevu katika wale unaoongoza, kuwa mnyenyekevu kwa masahaba wako, kuwa mnyenyekevu kila aina ya jambo la kheri. Muislamu unatakiwa umuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni nabii, kiongozi wa umma, mwalimu wa umma, anaambiwa na Allah ainamishe bawa lake kwa waumini, bimaana ayakuna mutawadhian, awe ni mwenye daima kujishusha chini. Walaisa an yatarafa, asiwe mtume ni mwenye kujipandisha juu, bali Allah amemtaka mtume awe daima mwenye kujishusha chini, asiwe na tabia ya kujipandisha juu. Katika Suratu Shuara, kisha Allah akamwambia tena wakhfid janahaka liman ittabaka minal mu'minin, endelea kuinamisha bawa lako kwa wale watakaokufuata katika waumini. Ikhwata al-imani wal-islam, lazima utambue ewe Muislam, mahma adhuma jahuka, vyovyote vile cheo chako kikawa ni kikubwa, madaraka yako ni makubwa, nafasi yako ni kubwa katika jamii, Lazima daima uwe ni mwenye kujishusha chini na sio kujipandisha pandisha kama ambavyo tunavyoshuhudia zama hizi, watu ambao madaraka yao ni madogo ya duniani, lakini kauli zao zinakwenda kinyume kabisa na taratibu za Kiislamu. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah, na historia inaonyesha kwamba yeye alikuwa ni mnyenyekevu katika kila aina tutakavyoona huko mbeleni. Al-Fudail ibn Iyad, mmoja katika wanawachuoni, anasema, anaelezea katika kujishusha chini Muislamu, asema mina tawadhi, miongoni mwa ishara na alama zinazoonyesha wewe Muislamu au mwanadamu muumini ni mnyenyekevu, anasema alla tara linafsika qimatan, usije ukaiona nafsi yako kama ni msikitini, wewe ndio wewe, wengine wote hakuna lolote. Kama ni sehemu fulani umepewa uongozi fulani, cheo fulani, madaraka fulani, unaowaongoza wanaweza wakawa bora kuliko wewe unaoongoza. Alla tara linafsika qimatan, usione nafsi yako wewe una nafasi, bali daima uwe unajidhalilisha, uwe mnyonge, uwe dhaifu, ujishushe, sio kujipandisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah asiwe na tabia ya kujipandisha, asiwe na tabia ya kujikweza, asiwe na tabia ya kujiona yeye ndio yeye, bali awe mnyonge na awe dhaifu kwa viumbe wenzake. Kwa hiyo Muislam, alama inaonyesha wewe ni mnyonge hapo ulipo, una cheo gani? Kama unahisi una cheo, unapomwona mwenzako hana cheo, huwa unajihisi vipi? Huwa unakuwa unafikiria vipi? Huyu ana cheo kikubwa, wewe huna, na ukikaa kwenye ofisi yako unajihisi vipi? Pale utakapojiona kwamba huna chochote, huona lolote katika dunia hii, basi wewe tambua ni katika wanyenyekevu. Hebu angalia wema waliopita. Njoo sasa kwa Alimamu At-Tirmidhi au Alimamu Al-Bukhari, Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Al-Mughira Al-Bardizba Al-Jufi rahimahullah, Alimamu Al-Bukhari, sote tunamfahamu. Lakini hebu angalia muamala wake aliyoamiliana na Alimamu Tirmidhi Muhammad ibn Isa. Hawa ni wanawachuoni wa hadithi. Lakini angalia Alimamu Tirmidhi maneno aliyosema, qala liya Muhammad ibn Ismail, siku moja alisema kuniambia Muhammad ibn Ismail ambaye ni Bukhari, anamwambia Tirmidhi. Bukhari tunajua ni bingwa wa hadithi. Sahihul Bukhari ni asahul kutub, katika vitabu vilivyo sahihi baada ya kitabu cha Allah ni Sahihul Bukhari, kama alivyothibitisha Alimamu Nawawi Abi Zakaria Yahya ibn Sharafi ibn Mari an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Anasema Alimamu Tirmidhi, aliniambia mimi Alimamu al-Bukhari, man tafa'tu bika akthara mimman tafa'ta bi. Hebu angalia, anasema wewe Tirmidhi, nimejifunza zaidi kutoka kwako wewe mambo mbalimbali kuliko wewe ulivyojifunza kutoka kwangu mimi. Yani Tirmidhi hawezi kumfikia Alimamu al-Bukhari, lakini Bukhari bado ana nafasi kubwa ya kujishusha chini na kuonyesha kwamba bado anaendelea kujifunza mpaka kwa watu wa chini. Njoo sasa kwa wanafunzi wa zama hizi. Naam, njoo kwa wanafunzi wa kisasa wasiokuwa na adabu kwa mashehe wao, wanafunzi ambao amejifunza kidogo lakini bado anahisi ana elimu kubwa kuliko shehe wake. Kujishusha. Kweli wewe ni mkubwa, lakini ifike wakati baadhi ya sehemu jishushe bana, hakuna utakachopungukiwa nacho. Onyesha lugha zilizo bora. Bukhari anajishusha, anajifunza zaidi kwa Alimamu Tirmidhi kuliko Tirmidhi anavyojifunza kwa Alimamu al-Bukhari. Ndugu Waislamu, kwa muamala ulioko wa zama hizi baina ya tulabu la ilmi wanaosoma katika vyuo mbalimbali, Hawakumbuki hata kidogo namna walivyokuwa wanashindwa na hurufu alhijaia walivyoziweza. Baada ya kuhifadhi Bulughul Marami tayari ashakuwa shekhe mkubwa, anawadharau walimu wake waliomfundisha herufi za hijai katika ibtidai. Tayari anaandaa muhadhara mzima, anasema leo nadili na shekhe wangu. Aina tawadhu, aina tawadhu ayuha talaba, unyenyekevu uko wapi enyi wanafunzi? Angalia Alimamu Shafi rahimahullah, Abi Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa katika wale maimamu wanne. Alijifunza tu kwa bedui mmoja tu, anasema hadha sheikhi. Bedui, watu wa mashamba wanaodharauliwa ambao hawaishi mijini, lakini Imamu Shafi anasema hadha sheikhi, huyu ni shehe wangu. Waliokaa pembeni wanasema fatuujiba, wakashangazwa zaidi, kwa nini Alimamu Shafi anasema kumwambia bedui shehe wake nini? Basi anasema Alimamu Shafi, taallamtu minhu, nimejifunza kupita yeye, anna alkalba, ya kwamba mbwa idha balagha, anapobalehe, anasema wa arada an yabula la wa arada an yabula yarfau rijlahu. Hebu angalia mbwa anapobalea, anasema Alimamu Shafi kajifunza kwa bedui, mbwa akibalee anapotaka kukidhi haja ndogo huwa ananyanyua mguu wake. Asema walladhi lam yablagha la yarfa, na yule ambaye mbwa akubalee hanyanyui mguu wake anapokidhi haja ndogo. Anasema hili tu ndio nililotambua kwa huyu kuwa ni shekhe wangu, kwa sababu nilikuwa silijui hilo. Haya, niambieni wanafunzi, hili moja tu kwamba kajifunza kupitia hili la mbwa. Mwanafunzi kafundishwa Sahihu al-Bukhari, Sahihu Muslim, kafundishwa Sunan Abi Daud, Tirmidhi, Nasai, Sunan al-Kubra, vitabu vikubwa kafundishwa. Lakini baada ya kuwa msuli umeshakuwa mkubwa, kahifadhi maneno mbalimbali, anapanda kwenye membari, anaanza kuwashambulia mashehe wake. Aina tawadhi ayuha tullab, uko wapi unyenyekevu wenye wanafunzi? Lazima tuwe wanyenyekevu ndugu zangu, katika kauli zetu, mazungumzo yetu. Una cheo, wewe ni sheikhi, wewe ni imam, wewe ni nani, kuwa mnyenyekevu katika mazungumzo yako. Alimamu Shafi huyo huyo anasema uhibbu salihina walastu minhum, uhibbu salihina walastu minhum la'alli an anala minhum shafa'ata wa akrahu man tijaratuhu almaasi walau kunna sawaan fil bidaa. Nawapenda wema, nawapenda sana watu wema, lakini mimi si katika wema. Nawapenda wema, lakini mimi si katika wema. Hii ni tawadhi, unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini zama hizi mtu ana cheo kidogo, salamu hawasalimii wenzake. Mtu ana cheo kidogo, basi mabega yote yanashuka chini, bega lingine liko juu, lingine liko chini. Mtu ana gari yake, mvua imenyesha, anapita kwa kasi ya hali ya juu, anawaachia matope ndugu zake Waislamu. Aina tawadhu ayuha almu'minun, unyenyekevu uko wapi? Lazima tujishushe, tusijipandishe, na huu ndio Uislamu. Angalia Abu Muslim al-Khawlani, mmoja katika wanawachuoni, anaingia katika ikulu, katika ofisi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, kiongozi mkubwa Muawiya. Anaingia anasema, assalamu alaika ayuha al-ajiru, amani ya Allah iwe juu yako ewe mwajiriwa. Wale waliokaa pembeni wanasema usiseme assalamu alaika ayuha al-ajiru, sema assalamu alaika ayuha al-amiru. Mara tatu, assalamu alaika ayuha al-ajiru. Zama hizi anambia huna adabu, mtoeni nje huyu. Lakini Muawiya amekaa mara tatu, anasema mwajiriwa, wewe ni mwajiriwa. Akakubali, kisha akamwambia da'u, mwacheni Aba Muslim, mwacheni huyu baba wa Muslim, yeye anajua zaidi anachokikusudia ni nini. Leo ukimkosoa kiongozi yoyote, ukamsema mtu yeyote kwa mwambie sivyo, unafungwa. Kwa nini? Kwa sababu tawadhi hatuna. Aqulu ma tasma'un innahu huwal ghafur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. At-tawadhu sifatun hamida yuhibbuha likulli muslim. Tawadhi, kujishusha ni sifa ambayo kila Muislamu anaipenda.
Na kila watu wanaizungumza kwenye jamii mbalimbali, fulani ni mutawadhi, kauli zake ni mutawadhi, vitendo vyake mutawadhi, ibada zake mutawadhi, yeye na yeye na wenzake ni mutawadhi. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, kwa sababu tawadhi ni sababu min asbabi dukhuli aljanna. Muislamu yoyote anayekuwa mutawadhi, mnyenyekevu kwa wenzake, mnyenyekevu kwa wafanyakazi wenzake. Naam, uwe mtawadhi, lianna al-ayyama tataqallabu, kwa sababu masiku yanageuka. Leo ile ambayo unahisi umpe kauli nzito ndio afanye kazi inatakiwa, kesho anaweza akawa juu na ukawa chini, kwa sababu sunnatullah, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Qul illahumma malikal mulk tu'ti mulka man tasha'u. Naam, Allah anampa ufalme anayotaka. Watanzi'ul mulka mimman tasha, na anaung'oa ufalme kwa yule anayemtaka. Watuizu man tasha, anamtukuza anayemtaka. Watudhillu man tasha, na anamdhalilisha anayemtaka. Usiote vichwa viwili kwa wakati mmoja, usiwe na vichwa viwili kwa wakati mmoja, utaumia. Kuwa na kichwa kimoja. Naam, uwe na kichwa kimoja. Kama wewe ni kiongozi, ni mwalimu, ukishajihisi wewe ni mwalimu fulani, ujue iko siku utakuwa sio mwalimu fulani. Ukishajihisi wewe kwa ni imamu, tadhakkar man kana qablaka, wakumbuke wale waliokuwa kabla yako katika maimamu. Naam, wakumbuke. Ukihisi wewe ni nani, kumbuka wale waliokutangulia. Ukihisi fulani kwamba kiti nilichokikaa, wako waliotangulia kukaa kiti hicho. Tanabur, tawabe, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa mtaratibu, kuwa mstaarabu. Usitumie cheo chako, madaraka yako, nafasi yako vibaya. Lianna al-ayyama tataqallabu. Naam, masiku yanageuka. Naam, inna tawadaa sababu min asbabi dukhuli aljanna, kuwa mnyenyekevu ni miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Allah anasema tilka daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Pepo ya Allah, tilka daru al-akhirah, hiyo nyumba ya akhera, aljanna ni pepo. Kina nani basi wanaotakiwa kuingia katika pepo hiyo? Alladhina la yuriduna uluwan, ni wale ambao hawataki kujikweza, kujipandisha. Bimaana ili uingie katika pepo ni wale wenye kujishusha. Uluwan, kujipandisha. Subiria upandishwe na Allah. Katika hadithi sahihi, man tawadha lillah rafa'ahu Allah, atakaye jinyenyekeza kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya sunna za Mtume, Allah na yeye atampandisha. Kwa hiyo ili upandishwe, subiria upandishwe na Allah, lakini usije ukajipandisha mwenyewe, usije ukajipatika eti kwamba wewe ni fulani. Hapana, kama ambavyo tunavyoshuhudia hivi zama hizi, zama tulizonazo, mtu ana nafasi fulani, ukimpigia simu hapokei. Yule anayempigia simu maskinun fakirun, ni maskini huyu, ni fakiri. Hii namba ya fulani siwezi kupokea mimi. Lakini akipigwa simu na mtu anaendana naye haraka anapokea. Na kama alikuwa na dharura, alikuwa wapi, anakuja kuangalia simu, anakuta kuna watu wamemtafuta, anaanza kuwatafuta mmoja hadi mwingine. Lakini akikuta namba mtu ambayo ni wa chini zaidi, hawezi kumtafuta wala hawezi kujibu SMS aliyotumiwa na mtu wa chini. Kama una tabia hizo, acha. Kuna muda simu hiyo utaiacha, utakufa, utaondoka, na baadaye simu hiyo itatumiwa na wengine, na kama uliacha wake wataolewa, uliacha gari watarithi wengine. Kuwa usiwe na papara, usiwe na presha, usijipandishe, kuwa mnyonge, kuwa mtaratibu, vyovyote vile utakavyokuwa katika jamii. Ndugu zangu Waislamu, katika haya yako maneno ya kuyasema mengi sana yanayoonyesha Muislamu siku zote anatakiwa awe mutawadhi, awe mnyenyekevu zaidi pale anapokuwa katika maisha ya duniani. Al-Hasan al-Basri anaelezea kisa kilichomtokea yeye na Abdullah ibn al-Mubarak.
Kama ilivyokuja katika Sifatu Safwa cha Al-Hafidh Jamaluddin Abil Faraj Al-Jauzi, moja katika wanawachuoni, Sifatu Safwa, anasema siku moja tumesafiri, kuntu maa Ibn al-Mubarak, siku moja tulisafiri na Abdullah ibn Mubarak, faataina, tukafika sehemu ambayo ala siqayati nas, sehemu ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya kuchota maji, kunywesheleza wanyama wao. Lakini baada ya kufika pale, wa arada Abdullah ibn Mubarak an yashraba alma, Abdullah ibn Mubarak akataka anywe maji. Naam, kiu, akasogea kwenye sehemu ya kuchotea maji, akasogea karibu. Lakini baada ya kusogea pale, wale watu walioko pale fazahamuhu, wakamsonga, fadawadafauhu, wakawa wanamsukuma. Huyo ni mwanachuoni huyo Abdullah ibn Mubarak, tunamjua ni zahid katika wanachuoni walipotaraka dunia, yumo huyu, na ni alim, na ni katika wanachuoni waliokuwa matajiri wenye pesa zao, ni dai, ni shekhe, lakini ana pesa zake. Zama hizi ukifanya kazi dai, wanasema anaacha dawa. Wapi umeona wewe? Wakamsonga, wakamsukuma. Falamma kharaja, alipotoka ile sehemu, alipoondoka, qala liya Hasan anasema Abdullah ibn Mubarak anasema kumwambia Al-Hasani, qala liya, akaniambia mal aishu illa hakadha, hayakuwa maisha isipokuwa ndio hivi. Haithu lam nuraf wala nuwaqqar, namna watu walivyokuwa hawajatujua sisi ni kina nani. Wameenda kuchota maji, kunywa maji, lakini watu wa pale wakawasukuma. Lakini baada ya kutoka anawaambia maisha ndio haya. Jamani, mimi ndio msomi wenu, mimi ndio mufti zamani, mimi ndio khatibu al-Baghdadi, niachieni ninywe maji. Jamani, hamnijui kwani? Hamjasoma sira yangu, hamfuatili darsa zangu. Hakusema hivyo, asema haya ndio maisha, namna watu walivyokosa kutujua sisi ni kina nani, lakini pia namna watu walivyokosa heshima na kuwaheshimu wale wanawachuoni wawili. Haya ndio maisha. Kama wewe ni msomi utakuwa msomi tu. Kwa nini mpaka utoe darasa ya kumtukana shekhe? Kwa nini utoe muhadhara mzima kumsema mtu? Kama wewe ni shekhe utakuwa shekhe tu. Kama wewe ni khatibu utakuwa khatibu tu. Kama wewe utakuwa fulani utakuwa tu, kwa sababu Allah ndo anajua. Kwa nini uandae muhadhara mdogo, muhadhara uliojaa matusi, kejeli kwa mashekhe, alafu nataka uwe msomi ujulikane na wewe katika dunia hii? Siku zote madumu yenye maji yanapiga kelele sana. Naam, madumu yakiwa na maji siku zote yametulia. Madumu yakiwa hayana maji yanapiga sana kelele, hata panya tu akipita utasikia madumu yanagongana. Lakini yakiwa yamejaa maji yametulia tu. Na hivi ndivyo ilivyo hali ya wanawachuoni wasomi wenye ilmu zao. Lakini mtu anataka kujulikana kwa muhadhara mmoja, mtu anataka kujulikana kwa sababu tu ya kitu fulani. Tujishushe jamani, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu. Mtu anakwenda mwanachuoni hataki kujulikana wala hataki watu wamheshimu, hawamjui kwanza. Naam, hivi ndivyo walivyoishi. Na hawa wanawachuoni walisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichukua mafunzo walioyapita kupitia hadithi mbalimbali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya mbalimbali Mtume anasema aqulu ma aqulu kama yaakulu al-abd, nakula kama anavyokula mja tu dhalili, mtumwa, na nakaa kama wanavyokaa watumwa tu, naishi kama nyinyi tu. Anasaidia watu wake, anafanya hili, hataki kujipandisha. Na huu ndio Uislamu, na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe sisi kama Waislamu. Nirudi sasa huko nilipokuwa nimewatoa katika kuanza kuzielezea aya mbili katika Suratul Hijri. Allah alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakhfid janahaka lilmu'minin, inamisha bawa lako, jishushe Muhammad, kuwa mtawadhi kwa waumini wenzako. Wakhfid janahaka liman ittabaka minal mu'minin, ewe Muhammad, Inamisha bawa lako, kuwa mnyenyekevu kwa wale watakaokufuata. Na hapa niseme wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hiki ni chuo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno kabisa tunatakiwa tuondoke nayo, uhibbu salihina walastu minhum, na wapenda wema lakini mimi si katika wema. Hii ni alama moja inayoonyesha wewe una tabia za kujishusha. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta wa aqimis salah.